Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze nami niungane na wengine kwa kumshukuru Mungu kwa kutukutanisha hapa kwa ajili ya tukio hili la aina yake. Mimi kwa upande wangu nawashukuru sana kwa kunitafutia sababu ya kutolewa kule ninakofungiwa siku zote, nikapata kuona nje usiku. Nawashukuru sana. Kwa mimi leo vijana wanasema ni outing, hivyo sitarajii kuwa na maneno mengi au mazito hapa, lakini kwa kuwa tuna jambo jipya tena kubwa, talazimika kuzungumza kidogo. Baada ya pongezi na shukrani, na kupongeza sana Ommy Dimpoz na wenzio kwa wazo la kuwa na tuzo kama hizi. Naipongeza wizara husika kupitia waziri, kupitia BASATA kwa kuwashika mkono waandaaji wa tuzo hizi, ikizingatiwa ni mara ya kwanza kuwa na tuzo za aina hii. Ushirikiano huu uliofanikisha jambo hili ni ushahidi wa namna serikali inavyounga mkono wasanii katika jitihada za kunufaika na vipaji vyao. Nitumie fursa hii kuwapongeza pia wote walioshinda tuzo hizi na kuweka rekodi za kuwa washindi wa kwanza kabisa wa tuzo hizi. Hongereni sana. Tuzo hizi ziwasukume mfanye zaidi na zaidi katika tasnia hii. Kwa namna ya pekee niwapongeze sana majukwaa ya sanaa za ucheshi ya Cheka Tu, Watu Baki na Punchlines kwa mchango wenu wa kuipa thamani tasnia ya ucheshi hapa nchini. Mmewapa fursa vijana wengi zaidi kuonesha vipaji vyao na kunufaika kiuchumi. Mambo haya tulikuwa tunayaona tu kwa wenzetu, sijui kuna Churchill huko jirani na wengine na wengine. Uganda kuna yule kimama kile anaitwa nani, Tumusime, na wengine na wengine. Hapa kwetu alikuwa kubwa, tulikuwa tukimjua Majuto, lakini leo niliyoyaona hapa juu ya stage ni mambo makubwa sana. Tasnia imekuwa na haikukua tu kiucheshi hivi, lakini na kiuchumi pia, sababu vijana wetu wale wanafaidika na maisha yanakwenda. Hongereni sana. Ninatambua kwa tasnia ya ucheshi kama walivyosema wenzangu, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ilianza siku nyingi nyuma, na si hapa tu nchini kwetu, lakini hata nchi zingine. Lakini wakati ule, wakati mwingine haikuwa ikitumika vizuri. Ilikuwa kunafanywa ucheshi, lakini kwa nia ya kumdhalilisha anayetawaliwa, mtawala kumdhalilisha anayemtawala. Kwa hiyo haikuwa na nia njema. Lakini baadaye jinsi siku zilivyokwenda, basi kadri miaka ilivyokwenda, tasnia hii ya ucheshi ilibadilika kadri jamii inavyobadilika. Tasnia hii imekuwa sana, hasa miaka ya hivi karibuni. Vile vile utaji wa tasnia hii umeongezeka. Kuna mara moja Kera wa kweli kweli, lakini sio yule wa kwenye stage, aliniambia jana nilikuwa kwenye holi, nilikuwa nimechoka na hisi stress, nikaenda kucheka tu, watu wanasema mnacheka. Kaambia uliishiwa kazi, unakwenda kukaa kwenye holi, watu wanasema wewe unacheka tu. Akasema mama, inasaidia sana, imenitoa uchofu wote na stress zote. Nikasema haya tu, umeshakwenda, umefurahi mwenyewe sawa. Lakini kwa kweli na mimi leo hapa ndani hapa leo nimefanya kazi sana. Nimeanza mkutano wa kahawa, nimerudi nikaingia mambo ya TRA, nimetoka nikaingia mambo ya DRC na wenziwe, nimetoka hayo nimekuja hapa, nimekuja nimechoka, napiga miayo. Lakini baada ya vijana wangu kufanya mambo yao hapa, hata sura mnaiona imebadilika.
Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, ni tasnia inayokuwa, ni ahadi yetu kwa serikali kwamba tutaendelea kuwashika mkono mweze kukua zaidi, mwe kama wengine, mwe wachekeshaji wa kimataifa badala ya kubaki hapa ndani. Tasnia hii ilitumika pia kufikisha jumbe mbalimbali muhimu kwa jamii. Baadhi yetu tunamkumbuka Bakari Kasim Mbelemba maarufu kama Mzee Jangala alivyokuwa akitoa mafunzo kupitia ucheshi ikiwemo kuhusu malezi ya watoto wetu. Vile vile wengi wetu tunakumbuka kundi la The Comedy walivyotumia ucheshi kutoa tahadhari kuhusu mafundi feki wa umeme, yaani vishoka, ambao wao waliwaita viwembe, na walivyoonesha vishoka wanapigwa shoti mara kwa mara. Lakini na jumbe nyingine mbalimbali vikundi hivi vilitumia kupeleka kwa jamii. Kwa miaka mingi jumbe muhimu zilifikishwa kwa jamii kupitia sanaa ya ucheshi. Ninafahamu baadhi wanaweza kujiuliza na hata kubeza Rais wa Jamhuri kuhudhuria matukio ya wasanii ikiwemo sanaa ya ucheshi. Nataka niseme hivi kwamba ukiacha ukweli kwamba wasanii ni sehemu ya jamii ya Watanzania, lakini wasanii hawa pia wana mchango mkubwa sana katika jamii na tunaweza tusiutilie maanani, lakini wana mchango mkubwa sana.